Kwa mahojiano hayo. Mtazamaji, bado tunatazama athari za virusi vya korona, ambapo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema virusi vya korona vimeifanya mamlaka hiyo kuanza kuangalia vyanzo vingine vya mapato kutokana na kushuka kwa uingizwaji wa mizigo kutoka China.
Akizungumza mara baada ya kutembelea ofisi za shirika la utangazaji Tanzania TBC Mikocheni jijini Dar es Salaam, kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa kutoka TRA Ben Usaje Asubisye amesema kuwa wafanyabiashara wengi wamesitisha kwenda kuchukua bidhaa China, hivyo wanakosa mapato mengi, kama alivyozungumza mapema na mwandishi wetu Stanley Ganzel.
Kama unavyofahamu, biashara za forodha ni biashara za kimataifa, international trade, kwa maana kwamba tunatoza kodi mizigo inayotoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na importers wengi au waingizaji wa mizigo wengi waliopo Tanzania wanachukua mizigo yao China na maeneo mengine, lakini sehemu kubwa inatoka China. Sasa kitendo cha ugonjwa huu kutokea umeathiri biashara kwa kiwango fulani kati ya Tanzania na China, hasa inapokuja swala la importation. Kwa hiyo kwa vile sasa hatutegemei kupata mizigo ya aina nyingi kutoka China, kuna mambo pamoja na mikakati tulikuwa nayo nyumba, kuna mambo tumebidi tubadilishe kutokana na hali halisi.
Na mtazamaji wa TBC1, huyo ni mwandishi wetu Stanley Ganzel kama alivyozungumza na kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Ben Usaje Asubisye. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari na tuangazie sasa ripoti nyingine isemayo Watanzania wametakiwa kuitumia vyema fursa ya kikatiba kuchagua viongozi bora wakati wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu.
Hayo yameelezwa leo na balozi wa Tanzania nchini Sweden Dr. Wilbrod Slaa wakati wa mahojiano maalum na mwandishi wetu Chungarunza hapa katika jiji la Dar es Salaam.
Dr. Slaa, tuko katika mwaka 2020, tunauita ni mwaka wa uchaguzi. Wewe umewahi kuhudumu katika siasa kwa muda mrefu. Unalitazamaje joto la kisiasa kwa sasa kuelekea uchaguzi huu?
Kama ilivyo duniani kote, mwaka wa uchaguzi ni mwaka wenye changamoto mbalimbali, positive, negative, yani hasi, chanya, zote unazikuta, na ni kwa nchi kubwa hata nchi ndogo. Unachoona kinachoendelea Marekani hivi sasa hivi ni hivyo hivyo, kwa sababu na wao wanafanya uchaguzi mwisho wa mwaka pia. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba hizi ni changamoto za kawaida za mwaka wa uchaguzi. Kuna watu wanataka kuingia kwenye madaraka, kuna watu wanataka kuwatoa walioko madarakani.
Wewe umechaguliwa kwenda Sweden, umetumia namna gani nafasi hii kwa ajili ya kuitangaza Tanzania na hata kuinua kiuchumi?
Kwa kweli nilichaguliwa kwenda Sweden mwaka 2018 na hii ni fursa yangu ya kuja Tanzania ya pili na delegation kubwa ya kibiashara, na tulishaleta vile vile delegations mbili za kitalii, yakiwa ni makampuni. Safari ya kwanza nafikiri kwa makampuni karibu 13. Safari ya pili ndio hii ya leo. Tulitegemea kuwa na makampuni karibu 30 40, lakini kutokana na janga linaloendelea makampuni mengine hayaruhusiwi kwa sera zao, kwa hiyo yamepungua, lakini hata hayo yaliyopungua yatawakilishwa na agents wao walioko hapa ndani. Kwa hiyo hizo ni jitihada kubwa, kama katika miaka 18 mpaka leo ni miaka kama mitatu tumeleta delegation kubwa hizo, na kuna watu wako kwenye hatua mbalimbali za kufungua makampuni, kusajili makampuni, kuanzisha biashara zao. Kuna makampuni yanaanzisha viwanda vyao. Kwa hiyo tuko kwenye hatua mbalimbali.